Sisi Tanzania ndio tuna fursa sahihi sana. Kama ambavyo tumejitanabaisha kwamba Tanzania ni mahali sahihi pa uwekezaji, na wao wamechukua hiyo kuja kuwekeza katika maeneo mawili niliyosema, kwenye sekta ya kilimo, lakini pia sekta ya mifugo, na wameshatembelea baadhi ya maeneo, na tunajua baada ya majadiliano haya leo kwa niaba ya Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, tunajadiliana kuwaonesha sehemu mahususi. Lakini pia baadaye watakuwa na maongezi tunasema B2B baina ya taasisi zetu za umma lakini makampuni binafsi, kwa mfano NARCO, lakini pia na wenzetu wa uwekezaji kwenye sekta ya kilimo TARI na kadhalika. Maeneo haya ndio ambayo wamelenga zaidi kuwekeza. Kwa uwekezaji huu ambao tutawekeza wenzetu wa Omani na Uarabuni kwenye viwanda vya kuchakata mazao ya mifugo, kuanzia ng'ombe, mbuzi na kadhalika. Maana yake sasa tutakuwa na uwezo wa kuongeza kwanza kipato kwa Watanzania na hasa kwenye sekta ya ufugaji, lakini pia tutazalisha ajira nyingi kwenye sekta ya kilimo na mifugo, lakini zaidi tutaongeza mapato ya nchi kwa maana ya kupata fedha za kigeni.
Katika makubaliano ya jana na NARCO tumekubaliana kwamba ndani ya siku 45 kuanzia jana tulipokuwa tumekutana, NARCO itauza ng'ombe 4,000. Itakuwa ni kama vile mradi wa majaribio. Baada ya kufanikiwa kupeleka hawa ng'ombe 4,000 na kuhakikisha kwamba wanakidhi kiwango na zile taratibu zote za kimataifa, then consignment zingine zitafuata.
Katika kituo cha uwekezaji leo tumekaa nao hapa ili kuweza kuwaeleza pia fursa nyingine ambazo zipo katika nchi. Kama tunavyojua, Tanzania ina fursa nyingi sana katika uwekezaji. Kwa hiyo tutawaeleza fursa hizo ili waweze kuona pia maeneo ambayo wanaweza kuwekeza, lakini ambayo wanaweza kwenda kuwaeleza wawekezaji wengine walioko kule Oman, lakini pia katika hizo nchi za Kiarabu. Pia tunawaeleza taratibu za kuwekeza, kwa sababu sasa wameshaanza kufika kwenye makubaliano ya kuwekeza kati yao na sekta ya serikali, kwa mfano shirika letu la NARCO, lakini pia katika sekta binafsi, wawekezaji mbalimbali walioko Tanzania watahitaji kusajili miradi hiyo kituo cha uwekezaji. Kwa hiyo tunawaeleza taratibu zinazotakiwa kufuata ili kuweza kuwekeza nchini Tanzania.